Kwa Nyakwar Nyakwomba lazima iende wembe. Akachukua Moses Kajwang' akapea nini? Senator. Ni kweli si kweli? Juzi Raila ODINGA akienda kukufa na wapea, unajua kwingine wanapiga tu nduru, hawajui historia. Huwezi enda Catholic hujui kwa nini father anakunywa divai peke yake. Utalalamika kila siku. Lazima ujue kwa nini mkate yake ni kubwa kuliko waathirika wengine na kila siku kanisa inajaa. Unaona? Tukakuja 2015 juzi hapo Ong'ondo Were akakufa. Ong'ondo Were kukufa, baba akasema Ong'ondo hata kama umeua wewe, lakini lazima kwa Ong'ondo lazima afanye nini? Iende nini? Iende. Si ni kweli? Iendelee mbele. Lazima isimame. Hao watu wakachukua boy Were, hakukuwa ameoa, hana nyumba, watu wamjui, akapewa nini? Kiti ya MP, si ndio? Bahati mbaya Raila ODINGA akafanya nini? Akafariki. Sasa wakati Winnie amesema yawa, baba yangu amekufa na yeye ndiye alikuwa anajua kupanga hii mambo ya coalition yake na Ruto. Ningeomba mimi pia nikae hapo kwa sababu alikuwa baba yangu, naweza jua secret zingine vile alikuwa anapanga. Munisongesee tu kiti nikae ya hapo. Wakaanza kusema hajaolewa, anakuanga na madharau, anakuanga na kiburi. Wakakuja kwa mama yake wakasema Mama Ida watu wakuli kwake, anakuanga mchoyo, ana madharau, hao ndio wanataka kupasua ODM. Sasa mimi nauliza hawa, ikifika kwa Raila ODINGA, kwa Raila ODINGA naye isimame, na Raila ODINGA naye alisimama na watu wakue wa. Mimi Gaucho kama si Raila ODINGA na Mwenyezi Mungu, amungesimama hapa mnanisikiza. Ni kweli si kweli? Kama si Raila ODINGA ningekuwa kwa gazeti. Sasa mimi kama hao watu wanasema ni ukweli na wako genuine, mimi siku wataweka kwa family ya Raila ODINGA ikue hapo, then najua ndio siku ODM itakuwa moja. The moment bado wana assume family ya Raila, wana assume wakina Winnie, then mimi Gaucho nitafanya tu kazi yangu kwa hospitali. Najua wanageto wametibiwa, wamedungwa sindano, wajadungwa mingi. Naangalia usafi iko kwa hospitali, wagonjwa wajalala kwa hospitali watu wawili, nini nini. But nashukuru new management ambayo walichukua, walikuwa na Mama Lucy. Mama Lucy si vile watu wanaongelelea, waliweka tu image mbaya ya kuharibu jina ya hospitali. So my friend, mimi nataka niwaambie ya kwamba in 2027, that's why nilisema story ya zoning hiyo wana.